Mfahamu Mtakatifu Veronica Giuliani, Bikira na Mtawa. Kila ifikapo Julai 10 ya kila mwaka, Kanisa Katoliki ulimwenguni kote huadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Veronica Giuliani, Bikira na Mtawa. Ursula Giuliani alizaliwa tarehe 27 ya mwezi wa 12 mwaka 1660 huko Mercatello sul Tauro nchini Italia. Yeye ni mzaliwa wa mwisho katika familia ya watoto saba wa Benedicto Mancini na Francis Giuliani, aliyekuwa kamanda wa kikosi cha jeshi. Mama yake alifariki wakati Ursula akiwa na umri wa miaka 6. Familia yake ilikuwa ya wacha Mungu sana, ingawa dada zake wanne walikwisha kujiunga na utawa. Uamuzi wa Ursula wa kuingia utawani ulikabiliwa na upinzani mkubwa kutoka kwa baba yake. Hata hivyo, Ursula alijiunga na Waklara wa Kapuchini huko Città di Castello na kuchukua jina la Veronica. Katika maisha yake yote alikabiliana na mapambano mengi sana. Akijawa na ari ya ujana, Veronica alitamani kuwa kielelezo halisi cha Kristo msulubiwa. Alipoanza maisha yake ya kitawa, alizama katika maisha ya taamuli. Alifanya kazi za mikono na kutoa huduma kwa wengine kama njia ya kujikana na kufanya toba. Kila mara alikuwa na kazi kubwa ya kuchagua kati ya maisha ya upweke na ya jumuiya. Aliwahudumia wagonjwa usiku na mchana bila hata kupumzika au kula. Aliweka nadhiri tarehe mosi ya mwezi Novemba mwaka 1678. Mwaka 1688 alichaguliwa kuwa mlezi wa wanovisi na mwaka 1693 alianza kuandika shajara kuhusu safari yake ya kiroho. Tarehe 5 mwezi Aprili mwaka 1697 alipokea chapa ya madonda matakatifu. Mwaka ule ule alishutumiwa na ofisi ya Roma, akanyimwa haki ya kuchagua au kuchaguliwa katika shirika lake. Bila kujali tamko hilo, masista walimchagua tena kuwa mlezi wa wanovisi mwaka 1698. Mnamo mwaka 1717, Veronica alichaguliwa kuwa mama mkuu, huduma aliyoitoa kwa miaka 11 hadi kufa kwake. Kama mama mkuu, alikuwa na uwezo wa kuona mbali katika kuboresha majengo ya konventi yake. Alikuwa mwanamke mtendaji, mwepesi kutekeleza majukumu aliyoazimia. Alitambua kuwa kazi katika jumuiya haipaswi kuwa kizuio cha maisha ya sala ya mtu binafsi. Aliangalia kwa makini na kugundua tabia na karama za masista wenzake. Ingawa alikiri kwa muungamishi wake Mjezuiti kuwa alikuwa kwa asili mtu mwenye kichwa kigumu, uvumilivu wake ulijaribiwa na masista wenzake. Hata hivyo, kwa nadra alitumia madaraka yake kuleta utulivu katika nyumba. Alitumia muda wake kwa sala na taamuli, akitafuta kila mara kufanana zaidi na zaidi na Kristo msulubiwa. Kutokana na mapendo yake yasiyopimika kwa tumbo la msalaba, Veronica alizawadiwa alama za taji la miiba na madonda matakatifu. Alijihesabu kuwa kiungo kati ya Mungu na wadhambi, akijitolea sadaka zake binafsi, sala na magumu ya maisha kwa ajili yao. Veronica aliaga dunia mnamo tarehe 9 mwezi Julai mwaka 1727. Alitangazwa kuwa mwenye heri tarehe 17 ya mwezi Juni mwaka 1804 na kutangazwa kuwa mtakatifu na Papa Gregory wa 16 mnamo tarehe 26 ya mwezi Mei mwaka 1839. Tafakari. Kwa ajili ya uongofu wa roho za watu, ningekuwa tayari kutolea damu na maisha yangu. Mtakatifu Veronica Giuliani, Bikira na Mtawa, utuombee. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Tumsifu Yesu Kristo.